Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kuna mashabiki bwana hapa wanasema kwamba Zuchu bwana anatamani sana kuzaa na Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo, bahati bado haijafika mlangoni mwake. Unaona bwana, na watu wanasema kwamba anajitahidi kwa hali na mali ili na yeye aweze kuheshimika, kwa sababu ukiwa na mtoto manake utaheshimika sana kwenye ile familia, kama ambavyo ilivyo kwa Zari Boss Lady, kama ambavyo ilivyo kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa Hamisa Mobetto, yeye inasemekana si mtoto wa pale, ndio maana hapewi zile huduma ambazo au treatment ambazo wazazi wenza wa Diamond Platnumz wanapewa, Tanasha pamoja na Zari Boss Lady. So hapa kuna video ambayo Zuchu kaonekana kuiposti kwenye akaunti yake, na hii video bwana alikuwa hapa na mtoto, na jinsi ambavyo Zuchu anaonekana yuko na huyu mtoto, basi watu wakatafasiri kwamba anatamani kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini huenda Diamond Platnumz bado hajapanga kuzaa naye, au jamaa anachenga chenga au nini labda ambacho kipo nyuma ya pazia. Lakini Zuchu kiukweli anaonekana anapenda sana kupata mtoto, ni kama tu ambavyo ilivyo kwa Kajala Masanja. Kajala pia anatamani mno kupata mtoto, na tunaona kila siku anavyoposti mavideo tofauti tofauti akiwa na watoto na nini. Lakini pia kwa Esma Platnumz pia naye anatamani kweli kweli kupata mtoto mwingine tena wa kiume, kwa sababu ana watoto wawili wa kike, so anatamani kupata mtoto wa kiume. Kila siku anamuomba sana Mwenyezi Mungu, na juzi hapa jana by the way aliweza kusema kwamba katika sala zake za usiku alimuomba pamoja Mwenyezi Mungu kwamba Bwana apate mume aweze kumwoa ili aweze kupata mtoto akiwa ndani ya ndoa. Lakini Mungu akampa maono kwamba Bwana wewe, kuna mwanume ambaye atakuoa lakini utakuwa ni mke wa tatu. Esma alipoamka alikemea sana hilo swala na akasema, Mungu kama Bwana amekosekana wa kwangu peke yangu mpaka niolewe mke wa tatu, basi ni bora tu niendelee kubung'aa na kushangaa maghorofa kuliko kuingia kwenye ndoa kama hiyo. Jamani, tuangalie jamani hapo video ya Zuchu akiwa na huyu mtoto, alafu watu wanasema kwamba Zuchu anatamani kupata mtoto sana.
Kaka Omari, Kaka Omari. Ustadh Omar. Kaka Omari, Kaka Omari. Ustadh Omar.
So yeah, kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba Zuchu anatamani sana mtoto nyie. Ona anavo mpetipeti huyo mtoto, ila Diamond kwa nini asimpe tu mtoto jamani? So huyu hapa anasema kwamba Zuchu anatamani sana kupata mtoto. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz kwa nini asimpe tu mtoto? Huyu akaja akasema kwamba huyu na yeye kafunga kizazi ama. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hivi kumbe Zuchu sura ni ya kawaida tu. Nikadhani pesa hubadilisha kitu, kumbe bure kabisa maskini. Kwamba bwana Zuchu bado ni wa kawaida, licha kuwa na pesa za kutosha, licha kuwa na vibunda vya kutosha, mziki unalipa, anaingiza madoo every day, lakini bado sura yake ni ya kawaida. Sidhani kama mtu akitaka kutumia pesa zake kutengeneza sura yake kuna kitu kitashindikana. Lakini Zuchu sidhani kama anatamani kufanya hivyo, ndio maana hata anasema kwamba yeye hawezi kwenda Uturuki kubadilisha, sijui kutengeneza shape yake, hawezi kwenda huko, anataka akae natural, najua zile. Kwa kuna watu ambao hawatamani kutumia pesa katika kuhakikisha kwamba mili wanaibadilisha. Lakini pia japo kuna watu ambao wakiwa hawana pesa kuna sura fulani hivi ngumu ngumu ambayo inakuja, lakini mtu akipata pesa kuna sura fulani hivi laini, sura fulani hivi moro, sura fulani hivi ambayo imenyoka, au inakuja automatically kutokana na pesa ambazo uko nazo. Yaani unakuwa hauna stress, hauna mawazo, sura yako inanawili, tabasamu kila saa, kila muda liko kwenye uso wako. So yeah, kuna watu wa hivyo pia.
Huyu hapa akaja akasema kwamba ila sura ya Zuchu, akaweka emoji ya kucheka ya kucheka ya kucheka sana. Anacheka, sura ya Zuchu si nzuri, sura ya Zuchu ni mbaya, sura ya Zuchu wengi wanaikosoaga sana, sijui ni kwa nini, lakini kuna watu ambao pia wanaamini kwamba Zuchu ni mzuri. Wanasema kuna wanawake wachache sana ambao sasa hivi wapo ambao unakuta wana sura zao natural. Kuna watu wamejikoroga, Zuena siku hizi anabandika kope Zuena, si tena cheusi mangara, kawa mzungu, wanamuita mzungu wa Mwafrika, mzungu mweusi. Kwa hiyo maana yake kuna watu ambao wanajikoboa kama hivyo, wanajichubua sana, lakini kuna watu ambao wanataka kuwa natural kama walivyozaliwa, ndo akina Zuchu sasa. Kwa hiyo ukiwa hivyo, maana yake lazima kuna watu ambao watakusema kwamba ni mbaya na nini na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba we muache Zuchu wa watu, manake umemkalia na hiyo sura wataka vichambo, sio? Yakaja akasema kwani sura yake ipoje? Hebu malizia. Yakaja akasema kwamba tunaosema sura ya Zuchu kwamba tunaomsema Zuchu sura yake tuhakikishe tumemaliza kuzaa. Mungu hashindwi kukupa unachokihitaji, ni mtazamo tu. Ya. Kimcheka mwenzako ana sura mbaya, ndipo Mungu atakupatia mtoto pia mwenye sura mbaya vile vile. Kwa hiyo jifunze kubalance shobo, jifunze kuhakikisha mdomo wako unaongea maneno yaliyo sahihi na sio maneno ya kuumiza. Unaona bwana, hakikisha mdomo wako unaongea maneno yaliyo sahihi na sio maneno ya kumuumiza mtu. Mwenyezi Mungu Bwana waga kawi, wanasema karma is here here, what goes around comes around. Kwa hiyo mwana kweli find mwana kweli get. Akaja akasema kwamba, anasema kwamba kwanza ndo anasema kwamba kwani Mondi ndo anagawa watoto jamani, kwa sababu kwamba ana mimba huyo, asubiri kuitwa tu shangazi. Kwa sababu kwamba ila jamani kazuchu kabaya, kaweka emoji ya kucheka. Jamani, kwani sura ya Zuchu ikoje? Maana mimi tunaona iko normal kawaida. Kwa sababu kuna rembo wachache sana wako hivyo. Natural things. Natural things. Mwingine pia akaja akasemaje? Anasema kwamba Diamond hawezi zaa na Zuchu. Diamond anaangalia pa kuzaa siku hizi, azaizai hovyo kama alivyokuwa anazaa zamani. Kwamba bwana Diamond Platnumz sasa hivi pia hata yeye anachagua pa kuzaa. Zaeni na wanawake wenye akili timamu. Ndio maneno ya Diamond Platnumz haya. Weka comment yako hapo chini, sasa pita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.